Za kuibua vipaji ndani ya wilaya hii. Ni kitu ambacho kinaweza kikaonekana kama kidogo, lakini ulichokifanya umetengeneza mazingira kwanza ya kukuza elimu, lakini pili unawatengeneza vijana kuwajengea afya njema, lakini unawatengeneza vijana waweze kujiajiri kupitia sekta ya michezo. Mara nyingi wabunge wengi tumekuwa tukiwekeza michezo kwenye levo za vijana, lakini ulichokifanya wewe ni cha kipekee, umeshuka chini ili kuwajenga vijana waweze kujipanga vizuri na talanta yao iweze kuibuka kupitia michezo. Mheshimiwa Mbunge, ninajua umetengeneza mahusiano mazuri kupitia walimu. Walimu ni wengi, lakini wewe umewasogelea, umewajongelea, mnafanya nao kazi vizuri. Si rahisi kukusahau. Na niwaombe sana ndugu zangu walimu, sisi wabunge tunawapenda sana watumishi na tunapenda kufanya nao kazi vizuri. Itumieni hii fursa kuwa mabalozi wa kumtangaza ndugu yetu Fred Lowassa. Amejinyima, kawekeza zaidi ya shule 80 zipo kwenye wilaya hii, lakini ameamua kuwekeza na kuibua vipaji vya hawa watoto. Niombe sana uongozi wa shule kupitia afisa elimu, simamieni suala la michezo. Michezo msiishie kwenye football. Kwenye eneo la riadha mlikuwa mnafanya vizuri sana mkoa wa Arusha. Kwa bahati mbaya sana ule utamaduni umeanza kutoweka. Wanaotawala zaidi kwenye michezo ya riadha ni jirani zetu wa Kenya. Na ukienda Kenya, wanaofanya vizuri kwenye hiyo michezo wa Masai. Sasa huwa najiuliza, hivi Masai wa Kenya na Masai wa Tanzania wana utofauti upi? Tunachojifunza kwamba wenzetu wamewekeza kwenye sekta ya michezo. Niwaombe sana nyinyi wenzetu mna taaluma ya mchezo wa riadha, uibueni upya. Mheshimiwa Fred, hiki ulichokifanya tunaomba uwekeze na kwenye riadha. Tuanze kwenye ngazi ya vijana na baadaye tutapata timu nzuri itakayoibuka ya riadha ambayo itawakilisha mkoa huu wa Arusha. Lakini umezungumzia mchezo wa basketball ambao nyinyi huku mna nafasi ya kuendeleza. Basketball kwa eneo la mkoa wa Arusha mna nafasi kubwa sana, kwani ule mchezo unaenda na maumbile. Wenzetu wa mkoa huu wa Arusha wengi ni warefu na mna nafasi kubwa sana ya kuanzisha huo mchezo na mkauendeleza na mkafanya vizuri sana. Mheshimiwa Lowassa, umezungumzia uwekezaji wa michezo kwenye level ya chini na ukatoa mfano wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ambao ni matajiri sana duniani. Hakuna rais yoyote yule ambaye analipwa fedha kupitia nafasi yake kuwazidi hao wanamichezo. Niwaombe sana watoto wetu vijana, pendeni michezo, hakikisheni michezo mnafuata maelekezo ya walimu ili waweze kuwapa kile ambacho mkikipata kitakuja kuwasaidia kwenye maisha yenu. Unaweza ukashindwa kuelekeza mawazo yako kwenye elimu shuleni, masomo yakakupiga chenga, lakini ukaja kuokolewa na talanta yako ambayo utakuwa umeibua kupitia michezo.
Kwa hiyo tusidharau michezo hata kidogo.
Mimi ndoto yangu nilikuwa namwambia viongozi wa MODFA kwamba ndani ya hii miaka 5, huko mbele hatujui, lakini miaka 5 hii ambayo na uhakika nayo, ambayo Mungu akinipa uzima, lazima tutoe mtoto Monduli. Nawaambia, naaminini kabisa. Nasema hivi, washindi kwanza, hili shindano ni kila mwaka, lakini ni kila mwaka hili shindano, lakini kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka ujao tuna kombe la dunia kule nchini Qatar. Nasema hivi, mnanisikia? Mnanisikia? Mchezaji bora, mfungaji bora na mtoto mwenye nidhamu wote wanakwenda kuingia kombe la dunia Qatar.
Michezo hii uliofadhili imegusa mpaka na wazazi. Kwa hiyo tukushukuru sana, na tunaamini michezo hii itachochea sio michezo tu, sio maandalizi ya UMITASHUMTA pekee, hata kitaaluma. Ukiangalia vizuri, wapo watoto waliokuwa watoro, lakini kwa sababu amewekwa tu kwenye mechi ya shule, mahudhurio yake yameendelea kuboreka.
Mheshimiwa Lowassa anafikiria alichokifanya kinaishia hapa. La hasha. Nataka nikwambie ndugu yangu, hili ulilolifanya sio tu umelifanya duniani, lakini pia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote anayegusa watoto wadogo wasio na dhambi, huyo anabarikiwa. Kwa hiyo nataka tu nikwambie ndugu yangu, wewe umebarikiwa, na katika jimbo hili kwa haya unayoyafanya, ninaamini hautaishia hiyo miaka 5 uliyoisema. Tutakuombea kwa Mungu uendelee kusonga mbele, hata Wamasai waseme sasa inatosha.
Leo na mimi nimefarijika sana, na nimefarijika kwa sababu ya vijana wetu kuona ni vijana wadogo, lakini wameweza kushiriki mashindani katika skuli zote zilizomo katika jimbo lako. Kwa kweli nikwambie Mheshimiwa, hongera sana. Na pia nimepata mafunzo kutoka kwako. Ukinisikia kule Pemba na mimi nimeanzisha ligi hii, basi niseme tu kwamba ni wewe ndio mwalimu wangu. Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, na mimi nimefurahi mno kuona kwamba hata wazee ambao hawakualikwa katika shughuli hii, lakini pia wameweza kufika. Kwa kweli Mbunge, umewapa wananchi faraja kubwa, na jambo hili tunamuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie imani uzi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.